Asante kwa kuichagua Clouds Habari, na sasa ni makala ya Shabaha. Na katika Shabaha leo hii tunaye mtoto Princia Makongoro. Mtoto huyu ambaye ana tatizo la uoni lililomkuta akiwa na umri wa miaka 4 alipoumwa ghafla na kulazwa hospitali kwa muda wa miezi 6. Princia ni mgeni katika Shabaha? Hapana, huyu Princia si mgeni katika Shabaha, lakini leo hii imerudi tena. Kunani? Hebu ungana naye Asia Matona, yeye ametuandalia zaidi taarifa hii.
Naendelea vizuri sasa hivi, jicho moja ninaanza kuona rangi, vivuli, hivyo tu, na maneno yale maandishi yakiwa makubwa, kuna muda naona, kuna muda siyaoni.
Januari 25 mwaka huu, Shabaha ilikutana na mtoto Princia akiwa shuleni, shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko, ambapo wakati huo alihitaji msaada wa shilingi milioni 18 ili aweze kwenda India kupata matibabu ya macho yake na arudi kuona kama zamani. Ni takribani miezi mitatu imepita sasa, na Shabaha leo hii imerudi tena hadi Tabata Kimanga jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa kina Princia, kikubwa hasa kujua maendeleo yake yamefikia wapi.
Mpaka sasa hivi michango ikawa imekata tena, hawanitumii, lakini nashukuru watu wananipigia simu, wananiulizia mtoto vipi, anaendeleaje, ulishamfanikisha? Naambia bado sijafanikisha. Sasa hivi anaendelea vizuri, ana jicho moja ile ambalo lilianzaga kutokuona ndio linaanza kuona kwa mbali. Kwa hiyo naendelea tu na dawa za hospitali.
Macho ya Princia yamezibwa na ukungu kwa juu ambao bado umekuwa ukileta changamoto kwa miaka 9 sasa, ambapo kilio chake kikubwa kila itwapo leo ni kumwomba mama yake amsaidie aone tena kama zamani.
Unakuta saa ingine na toboa toboa zile nani za wanatumia kutoboa toboa. Saa ingine anajichoma na zile nani zao. Kwa hiyo ananiambia mama, nifanyie mpango ili niende nikasafishwe macho yangu niweze kuona kama mwanzo. Maana pale hospitali wananiambia niwe nampeleka kwa ajili ya cheki, kumcheki anaendeleaje na dawa. Yaani kikubwa tu aliniambia kama ningepata pesa ningempeleka tu India akatolewe hiyo ngozi ambayo iko juu, huo ukungu, ili aone kabisa.
Princia amekuwa akiteseka kwa muda mrefu sasa, ambapo bado anawahitaji Watanzania kukamilisha shabaha yake.
Naomba nisaidie nipate mchango niweze kwenda India ili nione tena, maana hii hali nimeichoka, nataka nione kama wenzangu wengine wanavyoona.
Watanzania wenzangu, naombeni msaada wenu, bado nahitaji msaada wenu ili mwanangu aweze kuona, kurudi kuona kama mwanzo. Naombeni mnichangie, yaani peke yangu siwezi. Kwa hiyo naombeni msaada, muendelee kunichangia, hata msinichoke, naomba mnisaidie. Mwanangu anahitaji kuona, ananiambia mama, nimechoka, nataka kuona.
Princia katika maisha yake amekuwa akitamani apone na arudi kuona ili atimize ndoto zake za kuwa mwanasheria, lakini shabaha yake hiyo haiwezi kutimia kutokana na changamoto inayomkabili na hata kupelekea kurudi nyuma kielimu. Unaweza msaidia kupitia namba 0744699636. Kutoa ni moyo na si utajiri.
Shukran sana Asia Matona kwa taarifa hiyo, lakini kabla sijamkaribisha Fatma Likwata aweze kukukimbiza viwanjani, niangalie maoni ambayo umenitumia hapa, nikianza na huyu Saidi Mataba wa Kyela, Mbeya. Saidi anasema hii ndiyo Tanzania ninayoijua, safi sana viongozi wetu, hakika najivunia Tanzania yangu. Bomani Mfaume wa Arusha, yeye anasema hiyo ni zawadi nzuri sana kwa viongozi wastaafu. Hongera Rais JPM kwa kuwa na moyo wa kuwakumbuka waliotangulia. Asante kwa wewe ambaye umetutumia maoni yako, na sasa moja kwa moja nimkaribishe tena Fatma Likwata aweze kukupeleka viwanjani. Fatma,
Ndiyo Mahija.
hivi kesho ndo ile mechi ya wanahabari maana nilisikia kuna mechi ya wanahabari waliooa na wasiooa.
Ni kweli kabisa Mahija, kesho katika chuo cha sheria pale ndio mambo yatakuwa yamekwisha kuiva kabisa. Tutaona nani ataibuka na ushindi kati ya waandishi wa habari za michezo waliooa dhidi ya waandishi wa habari wasiooa. Na nikwambie tu kwamba timu ya waandishi wa habari za michezo wasiooa wanaongozwa na senior bachelor Mbwiga wa Mbiguke.
Hatari.
Hatari sana.
Sawa basi, karibu Fatma.
Asante.